Dozen Selection.
Weekend yako ilikuwaje? Ya kwangu ilikuwa mubashara kabisa, lakini pia naamini kuna watu walikuwa na weekend ambayo sio nzuri kabisa. Tukiangalia pembeni yangu hapa kuna shabiki amekula jezi ya Man U. Ni mchambuzi lakini alishabiki lialia Manchester United. Wewe umevaa tu
Uzi mkali kabisa huo. So umeandika team viewer.
uzi wa kwenda. Kitoa hapa hivi unaambiwa timu gani hii?
Timu ya Man U, Manchester United.
Ndio mambo ambayo yanaenda kutokea weekend hii mwana michezo, na ilikuwa ni mchezo kati ya Arsenal the Gunners dhidi ya Manchester United Red Devils, ambapo Manchester United walilala kwa kipigo cha goli 3-1. Goli la kwanza likifungwa dakika 27 na Marcus Rashford, lakini wakati wa Odegaard akija kusawazisha dakika ya 28, wakati hata Manchester United hajamaliza kushangilia vizuri. Na magoli mawili ya mwishoni mwishoni kabisa, Jesus pamoja na Declan Rice akifanya Arsenal kuondoka na alama 3 katika dimba la nyumbani. Mwendelezo wa vipigo katika dimba la Emirates umezidi kuendelea katika kikosi cha Manchester United. Kumbuka sasa hivi tunaenda head to head mara 6, na maana Manchester amepoteza mara 5 na kupata sare mara 1.
Rekodi zimewekwa.
Rekodi zinazidi kuwekwa.
Na pia Man U ameendelea kuvuruga rekodi yake wakati akiwa kwenye uwanja wa Emirates toka enzi za Arsene Wenger. Uwanja ule ni mgumu toka akiwepo Sir Alex Ferguson. Kwa hiyo mashabiki wa Manchester United wameendelea kuwa na simanzi kubwa sana, unaona, kwa Arsenal.
Declan Rice, yani niseme super performance.
Waliwekeza. Yaani hiyo hapo tunaitwa investment. Mfano mzuri Real Madrid, kuna mtu anaitwa Jude Bellingham. Kwa hiyo tunaanza kuona zile sajili ambazo watu walikuwa wakizililia ambazo zilikuwa ni za muhimu zimeanza kulipa.
Yeah.
Mfano Jude, ukija huku ni Declan Rice. Unaona? Kwanza tukianza kwenye game ya Arsenal dhidi ya Manchester United, bado ile accountability au tunaweza kusema uwajibikaji wa timu kama Man U bado tunaiona wapo kwenye low performance. Yani kuna ile muda wachezaji wanacheza kama vile hawajitumi. Mfano ni kama pia mechi ya jana, unaona pia walikuwa wamerelax sana kama vile wanatafuta draw, mpaka kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanashangaa. That's why ni kitu gani ambacho kinakuwa kinatokea kwenye timu kama Manchester United? Je, ni mfumo wa kocha au bado ni ile quality ya wachezaji? Lakini kwangu mimi ukiniuliza, bado nasema kwamba Manchester United bado ina problem kubwa sana, hasa kuanzia kwenye eneo la backline ambapo tumemzoea mtu kama Rafael Varane, kwa sasa yuko majeruhi, anakuaga na performance ambayo ni nzuri sana.
Yes.
Lakini pia tukienda kwa mtu kama Lisandro Martinez the Butcher, yule tunamuita future back.
Bucha.
Kwangu mimi ni beki wa mazoea ambaye mara nyingi unakuta anacheza kwenye kikosi cha Manchester United, lakini ni kama ana shift. Shift yake ni Lindelof pamoja na mtu kama Jonny Evans, lakini kuna mtu kama Harry Maguire, beki la dunia, unaona. Pia jana ameingia kuna baadhi ya watu ni kama walikuwa hawana imani. Kwa hiyo bado Manchester United wana shida kubwa sana hasa kwenye eneo la backline. Ukiachana kwenye backline, bado kwenye eneo la kiungo hatujamuona Amrabat yupo vipi, na tunajua kwamba yule ni defensive midfielder ambaye ni pure kabisa. Yaani ukija kwenye viungo ambao ni chuma, basi Sufiani Amrabat huwezi acha kumtaja kwa sababu ni mtu ambaye anapiga kazi, na toka atoke Fiorentina mechi ya jana Fiorentina amepoteza.
Haya.
Unaona? Kwa hiyo tunasema kwamba
Watu wanalia na Onana. Mechi 4 ameruhusu magoli 8.
unajua siku zote kama goalkeeper unataka umuone mbovu, basi pia backline yako inakuwa inahusika. Ndio kitu ambacho nimekiongelea hapa. Backline ya Man U bado muunganiko umekuwa ni mbovu, na tuseme ile quality ya beki pia ni kama mabeki kuna muda hawana ile combination ambayo ni nzuri wakati wakiwa wanatumana kupeleka majukumu. Labda kwa mfano ni beki namba 4 namba 5 Lisandro pamoja na Rafael Varane, labda ikitokea wanacheza wote, unaona jinsi ambavyo wanakuwa wanapati, wanakuwa na combination ambayo ni nzuri the way ambavyo wanakuwa wanacheza uwanjani. Lakini ukija kwenye swala Andre Onana, mimi kwa mtu kama Onana naamini sana kwenye footwork yake, lakini mara nyingi Onana sijawahi kumwamini kwenye zile za kusave sana. Hapo ndo utaanza kuona utofauti wa Andre Onana pamoja na David De Gea. Unajua mara nyingi David De Gea bwana, unakuta kwenye save ni mzuri sana, lakini kwenye footwork sio mzuri sana. Magolikipa wengi wa sasa ambao wanahitajika ni kama mtu kama Andre Onana, unaona, kwa sababu mara nyingi unakuta anakuwa anaipush team wakati ambapo itakuwa inafanya attacking au tunasema offensive, yani wakati ambao watakuwa wanafanya mashambulizi. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona kwa Manchester United bado ile quality ya kikosi sijaiona kama inaweza ikaenda kushindana na UEFA Champions League, kwa sababu mara nyingi ukienda UEFA ukutana na timu kama Bayern, basi wanaweza kukufanyia kitu ambacho ni kibaya sana.
Aha, na tumemwona Gabriel Jesus amerudi akiwa na moto.
Jesus.
Yeah.
Mara nyingi siwezi kushangaa kwa mtu kama Gabriel Jesus. Kuna kipindi ametoka majeruhi, ilikuwa ni season ambayo imepita kabla ya ligi kuisha, lakini bado aliendelea kuwa moto hivyo hivyo. Kwa hiyo ni huru kwa mtu kama Gabriel Jesus. Kitu ambacho kimefanya jana Jesus afunge pia ni makosa ya beki. Naona bwana mdogo Diogo Dalot alivyofanywa, nasi ukimuuliza, yes, nasi ukimuuliza mshabiki wa United yoyote, basi hawezi kuwa na amani kwa sababu unaweza kusema ni mojawapo ya sifa ya mshambuliaji.
Alipinduliwa. Yeah.
Mtu kama Gabriel Jesus ilipigwa counter, basi akakimbia mbele, akatulia wakati wa kuwa anafanya goli. Sasa ndio utaanza kuona tofauti wa Gabriel Jesus pamoja na mtu kama Nketiah. Mara nyingi Nketiah tumeona akiwa golini kuna muda anakuwa hafanyi maamuzi ambayo ni sawa. Mfano mzuri pia tuliona kwa mtu kama Nicolas Jackson, striker wa Chelsea, unaona vitu ambavyo alikuwa anavifanya uwanjani, alikuwa hana maamuzi ya haraka wakati wa kufunga magoli.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kiliweza kuikosti the Blues kupoteza. Ndio mfano ambao tuliona jana. Mtu kama Arteta kocha aliona kwamba sasa ni wakati wa kumuingiza mtu kama Gabriel Jesus akafanye yake ambayo mara nyingi amekuwa nayo, au ni kitu gani ambacho amemsaidia kwenye kikosi cha Arsenal na kuweza kwenda kuprove wakati wa jana.
Sawa, haya ndio ambayo yameenda kutokea jana katika dimba la Emirates, mchezo kati ya Manchester United wakiwa ugenini kupiga dhidi ya washika mitutu wa London Arsenal the Gunners, wakati huo mashetani wekundu wakipoteza kwa mara ya sita mfululizo katika lile dimba la Emirates. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa unatazama Dozen Selection, na hii ni Dozen Selection DS Sports. Naitwa Malkia wa Soka Witness Flavin, niko na Lois Michael ambaye hatuhakikisha tunakuletea yale yote ambayo yametokea katika mchezo wa jana wa Premier League.